Hapa Kapseret, and that is why we are supporting the president. Tuna support rais leo hapa kwa sababu kule Kerenga Airport tayari ametupea pesa ya kujenga airport kubwa kule Kericho Town ili biashara iende mbele. Tuna support our president kwa sababu pahali tumesimama leo hapa hivi, railway line, standard gauge railway line inakuja kupita hapa Soliat na ifungue biashara hapa hivi, and that is why we are supporting the president. We are supporting the president kwa sababu ile shida tulikuwa nayo kwa Sondu, mimi nimeketi chini na Profesa Anyang' Nyong'o na tayari tumeleta suluhisho kule Sondu, na hii Septemba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu rais atakuja kule Sondu ili tuweke peace monument na tufanye biashara kwa amani, and we support our people. It is for this reason that we are supporting our president. Mimi kama governor Kericho nataka niseme those who are exporting tribal hatred until kule Amerikani, these people are saboteurs. They are economic saboteurs who hates Kenya and hates the people of Kenya. It is not possible to go and discuss your country in a bad way abroad. It tells us that you are not patriotic. And that is why Rigathi Gachagua and his friends, it is time that they come home and sell us the ideas that they can build this nation, not the stories of only one term or Ruto must go. Sisi hapa Kericho tuko two term ya rais. Harambee!
Sisi tuko hapa kwa sababu tumesema hii Kenya lazima tuunganishe Kenya, lazima tusijigawe kwa makabila, na tumesema Kenya ni moja. Na ndio leo hapa tuko na Wajaluo, tuko na Wamasai, tuko na Wakalenjin, tuko na Wakikuyu, maana Kenya ni jamii yetu yote, na lazima sisi wote tuungane kupeleka Kenya mbele.
Na nataka niambie wale ambao wanajaribu kutumia vijana wetu kwa njia isiyo nzuri kwamba hawa vijana wetu maGen Z wanahitaji vitu kadhaa. Kwanza wanahitaji masomo, wamalize mashule wenye wako, na rais amewapangia saa hii tukiongea CBC yenye tuliinherit kwa serikali mbovu yenye ilipita ambaye iliharibu masomo Kenya hii. Walianzia CBC bila kujua ni walimu gani wanakuja kufundisha kwa hiyo shule. Wakaleta JSS primary bila kujua ni walimu gani watafundisha hao wanafunzi ambao wako JSS. Wakaachia William Ruto mambo ya masomo yenye imeharibika. Rais mwenyewe akakuja akatoa kwa ICU mpaka saa hii tukiongea amemanage kuajiri walimu zaidi ya 50,000.